Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe bila kupoteza wakati. Tukiona Harmonize the way jinsi anavyo enjoy maisha akiwa na mrembo kutokea pale nchini Uganda Laika, lakini pia tunaona amehusishwa na warembo mbalimbali, kwa mfano Yolo the Queen kutokea pale Rwanda. Lakini ukiachana na Yolo the Queen, kuna mwanadada anaenda kwa jina la Hamisa Mobetto. Hawa wote walihusishwa kuwa na mahusiano na Harmonize. Sasa bana, tunaona kwa namna moja ama nyingine Harmonize ameweza kumpa stress kubwa sana Kajala kipindi cha hivi karibuni. Tunaona vijembe vimekuwa vingi sana katika upande wa Instagram ya Kajala, ambapo tunaona Kajala siku ya jana akiwa ndani ya gari aliweza kuimba wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba ni dedicated kwa mpenzi wake Harmonize, kwa sababu Harmonize alikuwa ni mtu wa karibu sana na Kajala, na tunaona mapenzi yao yalikuwa ni official sana. Tunaona hadi media mbalimbali, watu mbalimbali walikuwa wanasifia kapo hiyo, kwa sababu ni kapo ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inaendana sana. Wengi walikuwa wanaenjoy kuona Kajala akiwa pamoja na Harmonize. Sasa kitendo cha Kajala pamoja na Harmonize kugombana, inasemekana kwamba sababu kubwa iliyofanya mpaka wawili hao kuweza kugombana inasemekana kwamba ni wivu wa kimapenzi ambao uliweza kusababishwa na nadharia nyingi sana. Cha kwanza kabisa, kwa mujibu wa Mange Kimambi, anasema kwamba Kajala alikuwa anadanga na alikuwa anatumia simu ya mwanae huyu Paula ili kuweza kuwasiliana na madanga yake. Simu yake alikuwa haitumii. Lakini sasa kwa upande mwingine Harmonize aligundua kabisa kwamba hapa anapigwa changa la macho, na ndio maana akaamua kumpotezea kabisa Kajala. Alimpotezea kwa sababu gani? Alimpotezea kwa sababu inaonekana ni utovu wa nidhamu ambao ulikuwa unaendelea kwa Kajala dhidi yake. Inaonekana kabisa kwamba anamchukulia poa, lakini kwa upande mwingine alikuwa sio mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa anajali hisia za Harmonize. Sasa ndio maana tunaona sasa hivi tunaona Harmonize akiwa na mtu fulani au tukimuona akiwa na date labda pengine na dem fulani, tunaona upande wa Kajala amekuwa akiandika vimemo kwa namna moja ama nyingine. Ukivitizama tu unaona kabisa kwamba hapa Kajala anamaanisha kabisa kwamba ni Harmonize na wala sio mtu mwingine. Kwa upande mwingine tunaona upande wa Harmonize tunaona yeye ana furaha every day, na pia tunaona ana focus na kazi zake kuingiza miamala. Tunaona kuna kipande cha Diamond anasema kwamba anajifanya swala simba kumbe swala, alafu anapambana na mapenzi uchwala. Dondosha maoni yako, lakini hakikisha una subscribe.